Wanafunzi kutoka maeneo kame nchini hukumbana na wakati mgumu wanapokuwa shuleni, huku wengi wao wakilazimika kusalia nyumbani ili kutafuta angalau chakula. Kutokana na hali hii, wengi wao hujipata wametelekeza masomo, huku wengi hasa wanafunzi wa kike wakiozwa mapema baada ya kukeketwa, hali inayochangia ndoa na mimba za mapema kwa wanafunzi hao. Ili kudhibiti hatua hii, shirika la kushughulikia haki za watoto nchini la Child Welfare Society of Kenya chini ya Wizara ya Leba limeanzisha mpango wa kutoa chakula kwa wanafunzi wa shule za upili 23 katika eneo la Mogotio, kaunti ya Baringo, ili kuwawezesha wanafunzi hao kusalia shuleni hasa wakati huu wanapojiandaa kufanya mtihani wa kitaifa wa KCSE.
There are issues of teenage pregnancies. There are also issues of FGM, which this area is actually the hotbed of FGM. So you find that the girl child is really facing a lot of challenges. Although you look at this school, there are more girls than boys. We can also say that the boys also affected because in the event of a parent lacking resources, the boys take up responsibility to look after animals and other things. So even the boy child here is also endangered.
The children are also happy because of the food. Their joy could be seen in all the faces, and they have promised to work very hard, and especially all the candidates in the school that we've managed to visit, they are happy because they are saying they know they'll be eating well during the school, during the examination period, and they have promised to do better.
Na mtazamaji, kufikia hapo nafika tamati ya taarifa za mbiu ya KTN alasiri ya leo. Mwenzangu Hassan Juma atakuwa anakuja kwako ndani ya muda usiokuwa mrefu kukujuza aliyoibuka na kugonga vichwa vya habari viwanjani kwenye Zilizala Viwanjani. Nimekuwa kwa Hadi ya Mwasiwa, tukutane tena mwendo wa saa 12 juu ya alama katika jukwaa la KTN.